Naam, habari za wakati huu, karibu tena. Pasina shaka upo salama. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimetoa tamko rasmi kushambuliwa kwa Padri Kitima. Chama cha Chadema kimetoa taarifa hii, lakini pia tutaunganisha na hiki ambacho amekiandika mwanaharakati Malisa GJ ambaye pia ni mwanachama wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Taarifa kwa umma: tunalaani vikali shambulio dhidi ya Padri Dr. Charles Kitima. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinalaani kwa nguvu zote shambulio la kinyama dhidi ya katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC Padri Dr. Charles Kitima lililotokea usiku wa tarehe 30 ya mwezi wa 4 2025 katika makazi yake Kurasini, Dar es Salaam. Kwa mujibu wa taarifa rasmi ya jeshi la polisi na vyombo vya habari, Padri Kitima alivamiwa na watu wasiojulikana na kujeruhiwa. Tukio hili linatisha na linaashiria mazingira hatarishi kwa viongozi wa dini na watetezi wa haki wanaoibua hoja za msingi kuhusu mwelekeo wa taifa, ikiwemo mabadiliko ya sheria na kanuni za uchaguzi. Shambulio hili ni ishara ya njama za kuzima sauti za hoja na kueneza hofu kwa walioko mstari wa mbele kudai haki, uhuru na mageuzi ya kweli. Ni jambo lisilokubalika katika taifa linalozingatia misingi ya haki, amani na demokrasia. Tunazitaka mamlaka husika zichukue hatua za haraka kuwabaini na kuwachukulia hatua wahusika wa tukio hili. Vilevile, serikali itimize wajibu wake wa kulinda usalama wa viongozi wa dini, wanaharakati na wananchi wote, kwani vitendo vya uvamizi na watu kupotea vimeanza kuzoeleka kwa namna ya kutisha. Chadema inatoa pole kwa Padri Kitima, familia yake na Baraza la Maaskofu Katoliki kwa mshtuko na mazila yaliyotokea. Tunaungana nao katika kusisitiza haja ya kulinda misingi ya utu, usalama na uhuru wa kujitetea. Imetolewa leo tarehe 1 ya mwezi wa 5 2025. Brenda Rupia, mkurugenzi wa mawasiliano na uenezi chama cha Chadema. Hii ni taarifa kutoka Chadema wakilaani vikali shambulio dhidi ya Padri Kitima, lakini nimesema hapa tutakuja kuangalia hiki ambacho amekiandika mwanaharakati Malisa GJ akichambua taarifa ya jeshi la polisi ambayo imeelezea namna ambavyo watu hao walimshambulia Padri Kitima. Moja kwa moja Malisa amechapisha hapa kupitia mitandao yake kijamii taarifa hii ya jeshi la polisi, lakini ameanza hapa kuandika kama unavyotazama: nyie mapolisi, hiki ni nini? Ni press release au ni fact sheet? Ni social media need? Ni event summary? Ni competitor analysis? Ni crisis communication strategy au ni nini? Hivi mtu wenu wa PR anajielewa kweli? Mna mtaalamu wa PR Mascom au mmetafuta tu form 4 mmoja mkampa kitengo? Was it necessary kusema Father Kitima alikuwa anapata kinywaji ndipo akashambuliwa? Lengo lenu ni nini? Mnadhani mnamchafua nani asiyejua unywaji unaruhusiwa kwenye kanisa Katoliki? Halafu kumbukeni alikuwa anakunywa ndani ya eneo la baraza la maaskofu, sio mtaani, sio baa wala sio kwenye kioski. Kwa mliofika pale Kurasini kwenye premise ya baraza la maaskofu, ile ni Vatican ndogo. Ndani kuna kila kitu, kuna kanisa, kuna nyumba za mapadri, kuna kumbi za mikutano, kuna ofisi, kuna restaurants, kuna sehemu za hija na vitu vinginevyo. Sasa kama Father Kitima alikuwa na kikao na watu mbalimbali, then jioni baada ya kikao akaenda kantini kupata chakula na kinywaji. It is a story, mapolisi bana. Yani mtu kapata kinywaji, hiyo kuone ni story. Anaandika hapa Malisa, anasema mmeamua kuibadilisha hii story. Hoja hapa sio Father Kitima kupata kinywaji. Hoja hapa ni kwa nini ashambuliwe kwenye compound ya baraza la maaskofu? Hao waliomshambulia walipataje ujasiri wa kuingia eneo takatifu na silaha? Na kwa nini ashambuliwe kipindi hiki ambacho kanisa analoliongoza limekuwa mstari wa mbele kukemea maovu na kukosoa serikali? Hayo ndio maswali wananchi wanajiuliza na sio kutuambia eti alikuwa anapata kinywaji. So what, ngoja tuingie kwenye novena muone matokeo. Mene Mene Tekeli na Peresi Amemaliza hapa kuandika hivyo mwanaharakati Malisa GJ, lakini pia Watanzania mbalimbali wametoa maoni yao. Huyu anasema kwamba kuna watu wanaokwenda kuumia, amini kwamba watapigwa watu novena, watapukutika kama maua ya saa 6, na waonea huruma sana. Lakini pia mwingine anasema yupo Mungu aonaye silini. Huyu mwingine anasema kwamba hii nilisoma kule kwenye peji yao nikaona aliandika amechanganyikiwa, badala wajishughulishe na kitu kilichotokea, wao wanakuja na stori za masaa 24 nyuma yaliyopita. Mwingine anasema novena, novena, novena inajibu kuliko mnavyoamini. Lakini pia mwingine anasema kwamba wamepagusa pasipogusika, acheni udhalilishaji nyie, Mungu anawaona, novena itawafuatia. Tuachie maoni yako kwa hiki, lakini tamko la Chadema kama ulivyosikia, lakini pia hiki ambacho amekiandika mwanaharakati Malisa GJ, na endelea kukaa karibu nasi, mengi zaidi tutakuhabarisha uweze kufahamu kitu gani kinaendelea kushambuliwa kwa Padri Kitima.